Hii ni Gospel Tracks Extended. Mimi naitwa Favi. Thank you so much kwa ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku tunapokuwa na new interviews hapa, tunapokuwa tunapiga story mbalimbali na watu tofauti tofauti, kupata kujua vitu vingi kutoka kwao, kujua story za maisha yao, kujifunza pia kutoka kwa wengine kutokana na experience na vile ambavyo wanavyo waweze kushare pamoja na sisi. Na leo pia kwa neema ya Mungu tumepata ugeni mahali hapa ambao tuko nao na tunapiga nao story, na hii ni Gospel Tracks Extended. Nikukaribishe sana kwamba utaenda kuenjoy vitu vingi na utajifunza vitu vingi vizuri sana ambavyo bila shaka ulikuwa hujatarajia kujifunza kwa siku ya leo. Niko na kati ya binti niliyowahi kutana naye beautiful, lakini ana akili nyingi sana na vitu vingi sana na mawazo mengi sana, ambapo kwa muda mrefu nimekuwa nikimtafuta nikimwambia Fortu, natamani kufanya nawe kitu, natamani kufanya nawe kitu. Hatimaye wakati wa Mungu umefika na niko naye hapa. Fortu, hi.
Hi dear.
Za kwako?
Nzuri sana.
Kwa kweli nafurahi sana kwamba kwanza umekuja hapa.
Na mimi namshukuru Mungu sana kuwepo hapa nawe siku ya leo.
Imekuwa ni muda mrefu sana nikitamani kupiga story mbili tatu kwa sababu ya story ambazo tumewahi kupiga off mic nje, nikawa nasema natamani hivi vitu.
Yes.
Unajua kuna vitu ambavyo ukivisikia unatamani watu wengi wasikie, watu wengi wafahamu, watu wengi wajifunze. Nikawa nasema natamani sana nipige story na Fortu, na nikakwambia kwamba jamani, upo Dodoma, lakini one day ukija Dar es Salaam please let me know, na ninaamini kwamba huu ndo wakati wa Mungu umefika tuweze kulifanya hili.
Yes, wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu umefika na namshukuru Mungu kuwepo hapa siku ya leo.
Yes. Okay, labda kwa mtu ambaye hakufahamu, mimi ninakufahamu. Labda ujitambulishe, mtu ambaye anatamani kumfahamu Fortu. Fortu ni nani?
Well, mimi ni mama, ni dada wa wengi, maana sio dada tu wa wadogo ambao nimezaliwa nao, ni dada wa wengi na ni rafiki pia, lakini ni binti ambaye nimeokoka na nampenda Yesu.
Yeah. Okay.
Majina yangu ni Fortunata Gratian. Ninajishughulisha sana na masuala ya kijamii na ninajiita mental health advocate. Ninasimamia wengine kwenye kuongea vitu ambavyo hawawezi kuviongea. Wamevibeba moyoni, wamevibeba sirini na vinaendelea kuwa affect kwa namna moja au nyingine. Pia mimi ni mwanzilishi wa foundation ambayo inaitwa The Journey to Wellness, yenye lengo la kusaidia, kuelimisha hususan masuala ya afya ya akili, lakini pia kusaidia masuala ya kiroho.
Fortu, mimi mara ya kwanza nakumbuka tukiwa tunakutana kwa mara ya kwanza au kuencounter sisi, mimi na wewe, ilikuwa ni wakati ule ambapo waziri mkuu ghorofa lilikuwa limeanguka la Kariakoo, then waziri mkuu akasifia kwamba moja ya watu ambao wamepeleka msaada ilikuwa pamoja ni wewe. Hebu kwanza tuambie nini ambacho kilikufanya ukaenda pale, the situation ilikuwaje, recognition pia ya waziri mkuu kukurecognize kwamba umefanya kitu, umetoa msaada, ile ilikufanya ukajisikiaje?
Oh, well, tukio lilivyotokea nilikuwa katikati ya maandalizi ya ibada.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye maandalizi ya mwisho kwa sababu wiki iliyokuwa inafuatia tulikuwa tuna ibada ya wadada. Na mimi nilikuwa miongoni mwa walioandaa. Kwa hiyo wakati tumepata taarifa wote tuliona, lakini tuliendelea kufanya maandalizi na kama mtu mwingine kwamba tukio limetokea litahusika na serikali, kwa hiyo sikusikia mzigo wote kwa muda ule. Lakini tumemaliza yale maandalizi, nilifika nyumbani usiku sana, lakini nilitokea Kigamboni kufika mpaka huku mjini ikawa usiku na nilikuwa nimechoka. Baada ya kufika, kitu pekee nilichokuwa nataka ni kupumzika. Kwa hiyo ilikuwa usiku, nikajiandaa kwa ajili ya kulala, lakini niliweza kupumzika masaa machache sana. Nikawa nasikia naamshwa, nasikia I have to wake up, niamke, niende Kariakoo. Kuna mtu anahitaji maji kutoka kwangu.
Oh.
So I was like, no, siendi. Yaani nikaa na resist. Nasema hapana, mimi sitaenda. Lakini nikaa nasikia amka, nenda Kariakoo, kuna watu wanahitaji maji from you. So ile sauti ikawa like very loud and ikanifanya niamke. Kwa hiyo nilikurupuka, nikaenda nikajiandaa, hata kofia kulalia sikuvua, nikaenda Kariakoo. Na mara ya kwanza nilienda Kariakoo pia kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nimetoka kufanya nao biashara na kila nikijaribu kupiga zile namba tangia habari simu zao zikawa hazipokelewi. Kwa hiyo nikasema maybe naenda kwa ajili ya kuangalia wao. Lakini nilipofika kule Kariakoo nikapokelewa na askari. Hapo kweli nimenunua maji kwa pesa yangu, nikasema I'm not sure kama hii sehemu inahitaji maji, but nina tea.
Mm.
Nikanunua maji, nikamfuata askari, nikamwambia mimi nimeleta maji. Akaniambia umeleta maji? Kwa nilikuwa najua tu nitamkabidhi atapeleka. Lakini cha kushangaza akanichukua, akanipeleka, akaniambia twende nikupeleke kwa wahusika na viongozi wanaohusika kupokea.
Mm.
Kwa hiyo wakati tunaenda, sijui kama ilikusudiwa, lakini tukajikuta tumeenda kabisa, jengo ni hili, mimi ni hapa. Kwa hiyo nikalishuhudia hivi live, kwa sababu wengine wote tulishuhudia kwenye mitandao.
Yes.
Kwa kuona lile jengo, picha ya kwanza ilinijia wale watu ambao wanaokolewa wako kwenye hali gani. Lakini picha nyingine ilionijia ni lile vumbi ambalo mimi binafsi nimetoka kwenye, kuna sehemu yenye hewa nzuri, sasa nimekutana na lile vumbi. Lakini nikawa naona waokoaji wanavyohangaika. Nikawa naona pia na watu nadhani wengine wanaosaidia na ndugu. And then nikaanza kujiuliza, hii ni asubuhi. Hawa watu wamekunywa hata chai, wamekunywa hata maji. Anyways, nikasema sawa, nakabidhi wapi? Ndio akasema hatutaki kuja huku, ngoja nipeleke kwa viongozi. Kwa akanipeleka kwa viongozi, nikakabidhi, wakaniambia niandike, nikaandika, nimeleta nini, and then nikauliza kuna kitu kingine ambacho kinahitajika?
Mm.
Wakasema yes, kuna vitu vinahitajika. Nini? Ndio wakataja mahitaji, maziwa, maji na vingine, juice kwa ajili ya watu kupata sukari, soda. Kwa hiyo baada ya kuambia vile, na ule uhitaji ambao niliona pale, as a human being, binadamu yoyote, yani unaguswa.
Yeah.
Lakini baada ya kuona vile yale mahitaji, nikasema mimi I don't have much. Uhitaji ni mkubwa, sina hela na kuna watu ambao wanahitaji huu msaada sasa hivi.
Mm.
Sisi wote na serikali ilikuwa inajitahidi kila njia kupeleka vifaa kwa ajili ya kusaidia zoezi kuwa la haraka la kuokoa. Lakini kuna wale waokoaji ambao walikuwa wanahitaji nguvu zaidi ili waweze kufanya zoezi la uokoaji. Kwa hiyo wale wa chini sawa, inawezekana juisi zilikuwa ngumu kuwafikia, lakini kuna waokoaji ambao walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana.
Mm.
So nikawa nataka kukimbia hilo swala kwa kutafuta watu wengine, kwamba wao ndio waseme kuna mahitaji yanatakiwa, kuna sijui maji, kuna nini na nini.
Mm. Mm.
So I tried kupigia watu maarufu simu ambao kwa bahati mbaya au bahati nzuri hawakupokea, wengine hawakujibu. Aliyenijibu ni mtu mmoja tu, lakini aliniambia yuko busy kwenye kikao, nimtumie message, nikamtumia.
Mm.
Lengo langu lilikuwa taarifa ifike, jamani, tunaweza tukafikisha maji, tunaweza tukafikisha maziwa, tukafikisha na hivyo vitu vingine. Lakini lengo langu alikuwa kwamba nijulikane ni mimi ndio ambaye nimegundua kuna huo uhitaji.
Mm.
Baada ya kuona sipati mwitikio wa haraka, na kule ilikuwa vitu vinahitajika kwa haraka, and then nikasikia moyoni mwangu, ingia live on Instagram naelezea watu walete vitu. Kwa hiyo nikaingia live.
Mm.
Mimi huwa sio mtu wa kuingia live.
Mm.
Kwa mara ya kwanza niko katikati pale, ikabidi niingie live, nikasema niko Kariakoo, kuna uhitaji wa hivi na hivi, yoyote ambaye ana hivi vitu naomba mlete Kariakoo, au kama unaweza kumtuma mtu aweze kuleta, vitapokelewa. Hiko ndo ambacho nilikisema. Kwa hiyo kweli baada ya ile kuingia live, vitu vikaanza kuletwa, watu wakawa wanaleta maji, wanaleta soda, wanaleta kila kitu. And baadaye wengine wakawa wanasema sisi tuko mbali tunafanyaje? Sisi tuko mbali tunafanyaje? Tunataka kusupport wenzetu kwa sababu inawezekana tumerelax, lakini kumbe kuna ndugu yako kabisa unaye relate naye yuko kule chini.
Yeah.
Baada ya pale wakawa wanaomba sasa, tunaomba na sisi tufanye kitu lakini tuko mbali. Ikabidi sasa nihusishe taasisi kwamba fedha zipite kwenye taasisi na tuweze kukabidhi. Kwa hela zilizokuwa zinaingia muda huo huo niko Kariakoo. Yaani ikiingia 50,000 tunatoa, tunanunua vitu, tunakabidhi, tunaweka records. Nimeleta hivi, carton ngapi, tunaandika, tunajaza pale amount. Kwa hiyo hiko ndo kilichotokea.
Mhm.
Na kuhusiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotaja foundation,
Mhm. Let's go.
alivyotaja foundation kuwa recognized, I felt good. I really felt good. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, kwamba nilitii sauti kwa ajili ya kuokoa wengine.
Mm.
Sikuwa nimeenda kutafuta kwamba watu wajue ni mimi nilifanya, lakini kutambulika na Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali ilinipa nguvu, Ilinitia nguvu zaidi kwamba siku nyingine nisichoke kufanya kazi ya Mungu, nisichoke kusaidia wengine.
Mm.
Yeah.
Okay. Oh, wow. Ndo wakati ambao nilikujua and I was so proud. Nilifurahi kuona binti mdogo ambaye na yeye ameweza kusaidia kupambana, kuleta changes, kufanya impact pia kwenye maisha ya watu. Naamini kwamba kwa siku ile sauti uliokuwa unaisikia kwamba kuna mtu anahitaji maji, basi alimuokoa mtu fulani siku ile. So hongera sana kwa hilo.
Thank you so much.
Lakini pia tumekuwa tukikuona kwenye mitandao ya kijamii ukizungumza, ukitoa elimu na ukifundisha vitu vingi, hasa kwa mabinti, hasa kwa... Hebu tupitishe kwanza kwenye historia yako kwa ufupi. Kwa nini umeamua kuanza kufundisha mabinti? Kwa nini umeamua kuzungumza na mabinti? Kwa nini umeamua kuzungumza vitu ambavyo bila shaka kwenye jamii watu wengi hawavizungumzi?
Nimeamua kuwa ninatoa masimulizi yangu binafsi kwa sababu kwa namna moja au nyingine yalinitesa, yaliniumiza, yaliniachia makovu na pengine nisingejifunza kutokana na changamoto na maumivu yote, nisingekuwa mtu ambaye niko sasa hivi. Kwa sababu changamoto yote inapotokea kwenye maisha ya mtu ni kati ya pande mbili, yamtengeneze awe bora au huyu mtu aharibikiwe zaidi, awe worse. Kwa hiyo kutokana na kujifunza nikaona kwa nini nisiseme ili wengine waweze kupona, waone kwamba kumbe inawezekana, waone kwamba kumbe hapa ni makosa yangu, nimekosea na inanipasa nibadilike ili kufika kule Mungu aliponikusudia. Kwa hiyo nimepitia mambo mengi. Mimi nimekulia kwenye familia ambayo haikuwa familia yenye upendo sana, yenye ushirikiano sana, na kutokana na hilo kuna aina ya makuzi ambayo tuliyapitia ambayo yana masimulizi ya uchungu, kushuhudia mzazi labda anapigwa, kushuhudia mzazi anatendewa vitu ambavyo watoto tunaumizwa. Tumeishi maisha ambayo yawezekana ni watu wengi wameyapitia na bila wao kujua yamewaathiri, na bado mpaka sasa hivi wako wanatembea na hayo yaliyowaathiri bila wao kujijua. Kwa hiyo kutumia sauti yangu, kutumia masimulizi yangu, kuna nafsi za watu ambazo zinatoka kwenye yale matatizo, zinatoka kwenye vile vifungo. Yeah, kwa sababu kwenye kupitia kwetu sisi maisha ya familia isiyokuwa na upendo, binafsi kuna vitu ambavyo nilikutana navyo. Mfano nyumbani unapigwa sana, yani umefanya kosa kweli, mzazi atakuadhibu, lakini unaadhibiwa adhabu kubwa tofauti na kosa. Kwa hiyo mfano wa madhara ambayo nimewahi kupata, nimewahi kuishi na kijiti sikioni mwangu kwa miaka kutokea nikiwa primary na nimekuja kukitoa nikiwa form 2. Tena baada ya mwalimu wa biology kuwa anafundisha topic ya sikio sijui darasani, ndio nikaweza kwenda kufunguka kwa mwalimu. Kwa sababu ya nini? Ya ukali nyumbani. Lakini pia huko huko kwenye familia nimewahi kwenda shule kupelekwa nikiwa mdogo, nikakaa boarding darasa la kwanza. Nilipitia changamoto nyingi, nilipokonywa karibia kila kitu. Lakini nyumbani hata ukiambia, wanaona labda huyu bwana anadeka. Kumbe kuna sauti ya kuhitaji msaada hata kwenye yale ambayo mzazi unahisi huyu anapuuzia au anadeka. Lakini hapo hapo nimepitia maisha ya utotoni. Hayo ni ya utotoni tu, kwamba umepata mdada ya kazi ambaye anakufanyia unyanyasaji wa kingono, lakini huwezi kusema kwa wazazi. Kwa sababu gani? Hakuna upendo, wakali sana. Lakini hapo hapo mama yetu sisi alikuwa anafanya kazi za ndani kwenye nyumba zingine. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo hakuwa anaweza kukaa na sisi watoto. Na sana sana ni mimi na mdogo wangu ambaye alikuwa ananifuatia kwa muda huo, tulikuwa wawili. Kwa mama angeweza kutuacha mahali. Anapotuacha, anapopaamini, unaenda unakutana na unyanyasaji tena mwingine wa kimwili. Unaachwa labda na mkaka, anaanza kukushika, huwezi kusema nyumbani. There is no connection, there is no bond, there is no love. Unaanzaje kuweza kufunguka kwamba mama uliponiacha nimepitia 1 2 3, baba uliponiacha kuna 1 2 3, hivyo vyote unakaa navyo moyoni bila kujua, vinaanza kumwathiri mtu kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Kwa mtu anakuja kuwa mkubwa, sisi tunaona matokeo ya ukubwa kwamba huyu ana kiburi, huyu amepoteza identity yake, badala ya kuwa mwanaume anafanya mambo ya mwanamke, na kila mtu anaanza kuona kwamba huyu ni mkosaji, huyu ni mkosefu. Tunakuwa tunawajudge, lakini pengine tatizo limeanzia utotoni na chanzo ni wazazi, ni familia. Kwa hiyo kama mimi alinitokea hayo, I don't know about Wadogo zangu yaliwatokea nini. Moyo wa mtu ni kichaka, hatuwezi kuona yaliyo ndani ya moyo wake.
Yeah.
Kwa hiyo mdogo wangu wa pili, yeye alikuja kupata tatizo la akili. Na tumekuja kugundua baada ya mama kufariki 2019, miezi michache tu baada ya mama kufariki, akapata tatizo la akili, napigiwa simu anataka kujirusha kutoka ghorofani alipokuwa amepanga.
Mm.
Kwa hiyo pale ndio tunataka kumbe ana tatizo, lakini ukija kuangalia yawezekana kuna vitu vilimtokea tangia utotoni, vimepile up, hakupata msaada, hakuweza kuviongea, baadaye limeenda kumletea tatizo kubwa. Mimi niliweza kuvuka, lakini yawezekana wengine hawajapata ujasiri, hawajui wanatokaje, hawajui wanafanyaje.
Mm.
Na kwa kuficha maumivu ya ndani yanaendelea kuathiri. Haiathiri tu wewe binafsi, itaathiri hata watu wanaokuzunguka, itaathiri mpaka kizazi chako, itaathiri yani yoyote atakayejaribu kuwa karibu na wewe ataathirika.
Mm. Mm.
Mtoto wako kama wewe hujapona, uliishi mazingira ya mzazi kukufokea, you adapt that. Utapata mtoto utaona it's just okay, unafokafoka tu, unampiga mtoto kwa kosa dogo, unampiga yani kipigo kikubwa, unamwathiri mwingine kwa kutokana na wewe hukupona, hujui kama unahitaji msaada. Kwa hiyo the pattern inaendelea ya uharibifu. Kwa hiyo there are so many things that I've been through.
Mm.
Hata ukubwani nimepitia kukataliwa. So mimi ni mama, I said before, nina watoto watatu, baba tofauti.
Mm.
And nikapitia kukataliwa ambapo nimejifunza pia kwenye kukataliwa kwangu kwa nini nilikataliwa.
Mm.
Unaona? So hivyo pamoja na masimulizi mengine mengi ndio ambayo yananifanya nikisikia Mungu anasema ongea kuhusu hiki, share kuhusu hii story, wala sipati shida ya kuelezea kwa sababu najua kupitia shuhuda yangu kuna mwingine atapona.
Mm. Okay, embu kabla hatujaendelea huku kwenye ukubwa, are you comfortable tukishare a little bit kuhusu haya maisha ya utotoni ambayo ulipitia?
Yeah.
Okay. Kwenye maisha haya ya utotoni, labda mtoto kuishi kwenye familia, a broken home ambayo haina upendo, ambayo haijali kwamba nini kimetokea, uko wapi, unafanya nini, nini umefanyiwa, ulikuwa wapi shuleni, nini kimetokea, kuona kama una okay, namna gani mtoto anaathirika, vitu gani ambavyo vilikutokea, labda hebu labda tupe scenario moja kubwa ambayo ilitokea ambayo with that ilikuathiri sana kwenye makuzi yako.
Kuona kwamba niko kwenye familia ambayo wazazi hawana upendo wa kudumu, sijui nitumie neno hilo, kwa sababu ni tumeshuhudia sana vipigo, yani mzazi mmoja anapigwa.
Mm. Mm.
Yani there are times nilikuwa mdogo nasikia chumvi imezidi, lakini the reaction after that ni kubwa sana, na vyote tunashuhudia, tunaona.
Yeah.
Na muda huo wakati haya yanatokea, mtoto utatoka pembeni, utajikunyata, hauna msaada wowote.
Mm.
Mind you, watu wakubwa au wazazi wakigombanaga, focus yote inakuwaga kwa wazazi, kuwasuluhisha, sijui kuwapatanisha, ama wewe sahau, potezea, endelea kukaa ili ulee watoto. Hakunaga mtu anayekumbuka kuhusiana na wale watoto, kwamba watoto wameshuhudia, tunafanyaje, tunawasaidiaje.
Watoto. Mm.
Kwa mtoto umeshuhudia, utakomaa hivyo hivyo mpaka unapokuwa mkubwa.
Mm.
So ile ilituathiri, binafsi iliniathiri. And kuona kwamba mnaenda shule, kuna watoto ambao wanatokaga outing na wazazi wao. Kusema outing haimaanishi kwamba lazima uende fancy place. Sasa sijui kwamba tunaenda weekend tunaenda Dubai, hapana.
Mm.
Hata tu kutoka hapa kwenda kwenye kiosk pamoja, baba, mama na watoto mmeenda kununua labda a drink, a soft drink. Hiyo pia ilituathiri kwa sababu shule watoto wanapiga story. Shule wanaambiana.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa mtoto unaona kabisa mbona sisi tuna utofauti. Unaona?
Okay, ulipokuwa ukiona labda baba anampiga mama au yani ile namna ambavyo reaction inayokuwepo, nini kilikuwa kinakuja kwenye akili yako katika ule umri wa utoto?
Ni maumivu, hofu, uoga,
Mm.
kwa sababu huna, yani huwezi kumsaidia anayepata yale maumivu, huwezi kufanya chochote, lakini at the same time unaogopa what if na mimi nikaanza kupigwa.
Yeah.
Lakini pia sisi tulikuwa tunapigwa sana, adhabu kubwa tofauti na kosa.
Mm.
Mfano mimi nimewahi kupigwa mpaka nilichanika usoni, ilinifanya nisiweze kwenda shule.
Okay.
Niko mdogo, kosa langu sitasahau. Kosa langu nilikula ice cream. Zile ice cream zile, ice cream zile.
Mm.
Nilikula, afu mtoto mwenzangu akanisemea.
Yani mtoto wa ndugu akanisemea.
Mm.
Akasema, "Hey, fulani amekula ice cream wakati sisi tunakatazwa kula ice." Of course nilikosea, lakini adhabu yangu ilikuwa kubwa tofauti na kosa.
Mm.
Kwa nilipigwa to the extent nilichanika, yani alama yangu ya usoni imekuja kupotea ukubwani, na nilishindwa kwenda shule na nilipelekwa hospitali. Uone kwamba adhabu ilikuwa kubwa kuliko kosa.
Yeah.
Unaona? So hivyo vitu vyote, imagine unapigwa mpaka unashindwa kwenda shule, tayari inakuathiri. Unaona?
Mm.
Lakini pia nimesema niliwahi kuingiza kijiti sikioni.
Mm.
Hata madaktari walishangaa kwa nini nina uwezo wa kusikia mpaka muda huo nilienda kutolewa kijiti. Kwa sababu ya nini? Familia kuna ukali uliopitiliza. Huwezi kumwambia mtu, you don't trust anyone. Nikimwambia ataanza kunipiga kabla ya kunisaidia. Na nilikuwa mtoto, kwa hiyo nilivunja njiti ya kiberiti nikaa nachokonolea sikio.
Mm. Yeah.
Ile njiti ikanasa. Kama kungekuwa nyumbani kuna upendo, ningeweza kuomba msaada muda ule ule, ningetolewa. Kwa sababu hakikuwa bado kimeingia.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na mazingira, kile kijiti nikawa nazidi kukiingiza ndani, najisaidia mwenyewe. Kwa ninavyojisaidia kikazidi kuingia, kikatulia ndani. Nikashindwa kusema. Nikawa simwamini yoyote kwamba ninaweza kumwambia hapana, atasema nyumbani. Kwa nikakaa nayo.
Mm.
Nimekuja kusema niko form 2. Ninakumbuka hata hospitali ambayo niliweza kwenda kupelekwa nikatolewa. Daktari wa kwanza ambaye alinipokea kwanza akasema mtoto ni muongo, hutaki tu kwenda shuleni, likizo ya form 2. Nikamwambia kwa nini nidanganye kitu? Hakuniangalia. Nikapelekwa kwa daktari mwingine. Daktari mwingine anaangalia tu sikio, akasema unasikia vizuri? Unanisikia? Nikamwambia nakusikia. This is an emergency case. Ikabidi waniandae, nipewe dawa na nikapewa siku kadhaa and then nirudi hospitali, wakaenda kukitoa kile kijiti.
Mm. Okay, katika umri huo labda mpaka umefika form 2, mambo kama hayo yanatokea. Uliwahi communicate au ulifika mahali ambapo kwa sababu kwenye ule ukubwa labda unaweza kumwambia mama kwamba hii ilisababishwa na ukali, familia na vitu kama hivyo, uliweza kucommunicate?
No, sikuweza kwa sababu tayari hofu inakuwepo. Na hizo ni baadhi tu. Kuna yani it's tukio after tukio. Kwa kuna hii scenario, baadaye labda wazazi wanatengana, mnashuhudia.
Mm.
Kwa hiyo anakaa huku, anakaa huku. Mnakaa huku siku nyingine, siku nyingine mnaenda huku. Baadaye tena wanakuwa sawa hivyo hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na ile chance unaweza kukaa binafsi, kukaa na mama yangu kuongea as a mother and daughter, haijawahi kuwepo.
Mm.
Yani a mother and daughter talk, no.
Mm.
Kwa sababu ya hizo moments, nadhani pia na hali ya maisha, she was trying to kujitafuta. Kwa hiyo kukaa hivi, mimi na wewe hivi tumekaa mimi ndo na mamangu.
Mm.
I don't remember that. Kukaa hivi tunaongea.
Okay.
Lakini kingine najua ni kwamba mama alivyopata mdogo wangu, baada yangu mimi alikuwa mtoto wa kiume. And I felt kutokana na utoto kwamba love yote ya mama na attention ilikuwa kwa mdogo wangu wa kiume.
Mm.
So you could see mama anaweza akanunua toys za mdogo wangu wa kiume, mimi nisinunuliwe kitu, which kwa mzazi yote inaweza ikatokea kwamba unasema ah, huyu ni mdogo ndo ambaye anahitaji, lakini watoto ni watoto regardless wamepishana miaka 2, miaka 3, if you have to favor them then it has to be all of them.
Mm. Mm.
Na kama utamfavor mmoja then give the other one sababu kwamba leo nimekuletea hiki kidogo, ya kwako inakuja na ilete ile ije kweli, lakini sio kila siku anakuwa mtoto mmoja.
Mm. Yeah.
I don't blame my mom, amefariki, simlaumu.
Mm.
Ninaelewa pengine yeye alihisi ana express love, lakini love yake kwangu ilikuwa mara nyingi inakuja kwa ukali.
Mm.
And the moment nimekuja kupata akili, nilikuwa sasa nimeshakuwa fed up, nikaa na character nyingine, nimeshakuwa mkubwa, mama akiniambia kitu nilikuwa na nguvu ya kumjibu, kwa sababu tayari ni ndio alivyonilea, ndio nimeona kwamba okay, this is how life is supposed to be, fight for yourself.
Mm. Yeah. Mm.
Kinaambia hiki namjibu, akiniambia hivi naambia mama. Nimeshawahi kumuuliza mama, ni kweli ulinizaa? Kwa sababu ya the way ambavyo nilikuwa sioni kama mama ananipenda.
Mm.
Sikuwahi kuona kama anani appreciate. Whatever you do, huambiwi kwamba you did great, you tried. Hakuna. Yani as much as utajitahidi hata uamke saa 11 useme leo nasafisha, kasoro itaonekana. Yani ile vumbi hapa, yani nakufokewa kupitiliza.
Mm.
Lakini it was just a vumbi. I did a great work. Kwa nini usianze kunipongeza kwa ukubwa na unikosoe kwa ukubwa?
Mm.
Unanikosoa kwa ukubwa, kunipongeza unipongeze. It affects people.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwahi kufeel kama napendwa na mama because ya hiyo I understand she was trying to show me love, lakini love yake ilikuwa inatoka na bitterness bila yeye kujua.
Mm. Mm.
Hakuna mzazi yote ambaye anaamka anasema ninachagua kumchukia mwanangu, ninachagua kumuonyesha ukali, lakini ni yale maumivu aliyoyabebelea hayakupata msaada, hawakupona, hawakusikilizwa, yanatoka kwa uchungu.
Mhm. Mm.
Kwa kuonyesha upendo kwa mwingine inakuwa ni hasira, ni vipigo, ni kuto appreciate, kwa sababu tayari amebebelea vitu vingi. She really tried, kuna muda awe ana raise her voice, nahitaji msaada, but hakuna mtu alikuwa anamsaidia.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Kwa hiyo huu uchungu wake utatokea wapi? Kwa mtoto. Mtoto wake gani? First born ambaye ndio mimi.
Mhm.
Kwa hiyo hivyo. So hata ambapo umepata hizo kwamba unapata ukatili wa unaitwa kingono,
Yeah, ukatili wa jinsia.
wa kijinsia, sikuweza kusema. So mfano mdada ya kazi ambaye tulikaa naye for many years.
Mm.
The reaction I was showing ni namchukia dada.
Mm.
Namchukia, yani nikimwona namchukia, yani hata mama akiniambia, yani naweza nikamuonyesha yani attitude. Hiyo tayari it's a call for help. Kuna mtu mwingine anaweza kaa na hizo tabia, anapenda kununa nuna, it's not kununa nuna. There is something ambaye anashindwa kuielezea kwa maneno, lakini anaionyeshea sasa kwa body expressions.
Mm.
Kwa hiyo ananuna, ana act weird. It's not acting weird, it's calling for help. So imagine unakaa na mdada wa kazi, mnashinda asubuhi, mchana, jioni, anaonyesha yeye kwamba she used kuwa kwenye shell ya kuokoka.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani alikuwa anajua ameokoka.
Mm.
Kwa hiyo nimeokoka, but mimi nalala na mdada wa kazi.
Yeah.
Usiku ninakoma. Yaani unapambana, unapambana, in the morning mwenzenu ni mlokole. Ikifika Ijumaa anaenda, anaaga anaenda kwenye mkesha. But for now I really have any, kuna muda huwa nasema hivi yule alikuwaga ni mlokole au she had a special mission ya kuja kuwafanya uharibifu.
Mm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo unabaki hivi yule alikuwa mlokole kweli? Anyways, inawezekana maybe alikuwa kwenye transformation, I don't know.
Mm.
So tumekaa naye, Ijumaa anaondoka, anasema anaenda mkesha, akirudi ngoma iko pale pale. Naambia anasema kwa mama, lakini anajua huwezi kusema, mwenyewe si anaona maisha mnayoishi, utamwambia nani?
Yeah.
Anajua kabisa huwezi kusema, anamwambia mama, anamwambia baba. Unaamka asubuhi, huambii mama wala humwambii baba, unatulia tu unaangalia hivyo, lakini unaonyesha zile hasira.
Mm.
Ukituma nani, kaka na sitaki, sitaki. I never told anyone. I grew up with that.
Mm. Na hii unafikiria wazazi wengi sasa hivi wanawaacha watoto na mazingira hayo ya dada nyumbani, kwa sababu unakuta anaenda kazini, baba naye ameenda kazini, hata kama a home is a very loving home maybe, lakini unakuta muda wa mzazi wakati ameondoka, mtoto hajaamka, au mtoto anawahi kuondoka kwenda shule, mzazi hajaamka. Jioni mama anarudi au baba anarudi wakati tayari watoto wameshapumzika, wameshalala na vitu kama hivyo. Nini kinatakiwa kifanyike? Yaani mzazi anatakiwa kuhandle vipi hii situation, kujua nini mtoto anapitia nyumbani, kujua nini kinatokea kwa watoto?
Cha kwanza ninataka watu kwanza watambue kwamba sio tu wadada wa nyumbani ambao wanahusika kwenye uharibifu.
Mm.
Maana watu wengi wanasema yaani wadada kazi ndo walivyo. Yaani wadada kazi, hapana.
Mm.
Wanadamu kwenye tuko na characters tofauti. Kwa hiyo hata sehemu ya ofisi yako kuna mtu mzuri na kuna mtu mbaya.
Mm. Mm.
Sijui kazi ya bank kuna mtu ofisini ni mzuri na kuna mwingine ni mbaya.
Mm.
Sijui professors kuna ambaye ni mzuri na kuna mwingine ni mbaya.
Mm.
Watumishi wa Mungu kuna ambao tunaona like okay, hii ni sawa, hii sio sawa. Kwa hiyo watu kwanza waelewe, mtu kuwa mdada wa nyumbani, msaidizi, sio karata ya mwisho kusema kwamba ni mtu mbaya.
Mm.
Ni karakta ya mtu, sio kazi yake ndio ambayo inamfanya mbaya, ni karakta.
Mm. Yeah. Mhm.
So kitu gani kifanyike? Kwanza, wazazi wanapotafuta mtu wa nyumbani wasiweke hisia zaidi na uharaka zaidi, ila wamweke Mungu kwanza, wamtangulize Mungu kwenye kutafuta msaidizi wa nyumbani, ili Mungu akupe a right person ataweza kukaa na familia yako.
Mm.
Lakini kama nyinyi wenyewe hamsimami kwenye misingi ya Mungu, ni ngumu sana kupata mtu mzuri, mtapata wa kufanana na nyinyi.
Mm.
Yaani kama mmeruhusu vita kwenye familia, there is no way mtaleta nuru.
Mm.
Yaani ni ngumu sana kuattract nuru, ni rahisi sana kuattract giza lije kuendelea kufanya uharibifu.
Mm.
Kwa lazima wawe wanasimama kwenye misingi ya Mungu, lakini waombe Mungu awape mtu sahihi. Ndio ile unakuta nimeleta mdada leo, kesho ameaga ameondoka. Don't cry, mshukuru Mungu.
Mm.
Hujui ya sirini kulikuwa na nini. As much as mtu anaweza kaonekana physically ni mzuri, hamjui amebeba nini.
Mm.
Kwa hiyo wamtangulize Mungu, lakini malezi yanaanzia kwa wazazi.
Mm.
Hata mdada akija kuwa akiwa mzuri, lazima wazazi wa play their role. Ninaelewa kwamba wana majukumu mengi, wanaenda makazini, lakini kutokana na majukumu hayo, kuna moment ambayo mzazi asimame kama mzazi kwa upendo, usikivu and kuwepo kwa ajili ya mtoto wako.
Mm.
Nikisema upendo namaanisha have time with your kids. Mtoto akisema ninapitia hiki, msikilize, usianze kumjibu, kumpuuzia. Ah, bwana nenda, nimechoka mimi.
Mm.
Hapana, msikilize. Hata kama kuna muda ulimjibu vibaya, lay low, say sorry. Mwanangu nisamee, kuna muda nilikujibu vibaya, nilikufukuza, njoo tuongee. Una shida gani?
Mm. Mm.
Sikiliza and take note. Usipuuzie kitu chochote mtoto anachokisema.
Mm.
Usipuuzie any reaction that your baby anakuonyesha.
Mm.
Mtoto kumkataa sijui mdada ya kazi, unaona anamkataa, anakataa sijui anko gani, anakataa sijui jirani yake gani. Usimlazimishe, fanya your research. Kaa na mtoto wako kwa upendo, muulize, ehe, kuna nini? When you don't like someone, kuna shida gani? Lakini mtoto hata kwambia kama huna desturi ya kumuonyesha upendo siku zote.
No.
Yaani upendo wa seasons hautamfanya mtoto afunguke.
Mm.
Ila ule upendo ambao umeanza naye day one, when ukikosea unaweza kujishusha kusema sorry, una moments naye atakwambia.
Mm.
Mimi kwa sababu ya Mungu kuniokoa na kunipa nafasi ya kubadilika kwenye vitu vingi, niliweza kubadilisha pattern kwamba sitaki kutoka kuwa na pattern kama ya familia yangu.
Mm.
Ni kama vile mtu aseme nauchukia umaskini upo kwenye familia, alafu tabia akaziendeleza.
Mm. Mm.
So mimi I said, you know what, kuna vitu vingi sivitaki.
Mm.
Moja wapo sitaki tabia za nilipotoka ziende kwa watoto wangu.
Kwa watoto.
Ehe, kwa sababu being a first time mom, mtoto wangu wa kwanza nilishaanza kuwa mkali kwa mwanangu bila mimi kujua.
Mm.
Tayari nilishaanza kuyaishi yale nilio.
Nipitie.
Ehe. Kwa hiyo mwanangu yani ninahisi kama nataka nimkamate, sijui nimfanye nini. But later on ndo nikaanza kutambua mimi nilipita huku.
Mm.
Mbona nataka kumpitisha mtoto wangu huku? And nikaanza kujifunza and I said no, sitaki mtoto wangu yoyote aje kupita niliyoyapitia.
Mm.
Sitaki mimi kuwa sababu ya mtoto wangu kuharibika. Kwa sababu mtoto akiharibika kila mtu anamnyoshea mtoto kidole, tunasahau kwamba kuna mtu nyuma yake alisimama kwa ajili ya huyo mtoto.
Mm.
So I started kujifunza kubadilisha character zangu. Nilikuwa mtu wa hasira sana and I started learning kupunguza na control hasira zangu.
Mm.
Lakini pia nikaanza kutengeneza ile kwamba kutengeneza bond na watoto.
Mm. Mm.
Kuongea nao, kupiga nao story, kuwafanya wawe marafiki zangu, ili kama kuna tatizo niwe their number one person, waniambie kuna tatizo hili mama, kuna mtu kanifanya hiki.
Mm.
And for that I thank God, mwanangu wa kwanza, yani ni kama ndo cameraman wangu. Chochote kinachotokea, iwe shuleni, sijui nyumbani, sijui mtaani, ataniambia.
Mm. Mm.
Haijalishi kwamba labda nimesafiri sipo naye, lakini siku mama nataka nikwambie, there's a day, there's a guy said, kuna kipindi mkaka alimwambia nataka kuzaa na wewe. Mtoto ni mdogo, she was 7 I think.
Oh,
Amekutana na mkaka, walikuwa na anti yake wameenda dukani, so mtu ananunua vitu, huyu mkaka huko ashaanza kumwambia mtoto mimi nataka kuzaa na wewe. Mtoto said it at home. Lakini nikijaribu kuwaza mimi, ingekuwa ni mimi umri wangu ule, nisingesema.
usingesema.
Ningekaa nayo. Kwa kama kulikuwa kuna mpango wote wa kuharibiwa, ningeharibiwa kuanzia muda ule nikiwa na miaka hiyo.
Mm. Mm. Mm.
But she said, na huyu mkaka tulimtafuta. Yeah. So ukitengeneza ile upendo, sawa, ratiba zako ni tight sana, unatafuta hela sana, lakini afya ya mtoto wako ya kiakili, kiroho, kimwili ni muhimu sana.
Mm.
Tengeneza upendo, tengeneza ratiba ya kuwasikiliza. Usiwe na majibu ya kila kitu. We don't know everything. Hata Biblia inatuambia hatujui sisi kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo ukifanya kama una majibu ya kila kitu kabla hujamsikiliza mtoto, utakosa vitu vingi sana.
Mhm.
Ruhusu mtoto hata kama unahisi anachoongea kieleweki, msikilize. Trust me, utasikia kitu ambacho kuna muda utaweza kumuokoa mwanao.
Kuna msemo zamani watu walikuwa wanasema kwamba mtoto wa mwenzio ni kama wako.
I think ndo kati ya kitu kilikuwa kimewaaminisha wazazi wengi kuweza kumwacha mtoto kwa jirani, kuweza kukubali kwa sababu anaona kama yeye anaweza kukaa na mtoto wa jirani bila shaka vizuri, mama yake akiwa ametoka na yeye, kwa hiyo anaona kwake pia akimwacha pale ni salama, wakati mwingine haikuwa salama. Hii kitu kwa sasa unafikiri it's very applicable?
It could be applicable kama hawa watu wana hofu ya Mungu. Kwa sababu mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu, sio hapa tuongelei mtu ambaye anajaribu kuigiza na hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu ataweza kuzuia matamanio ya mwili wake. Na kama huyu mtu ana mahusiano mazuri na Mungu, atakuwa amejazwa nguvu ndani yake na sio mwili kumzidi matamanio. Kwa hiyo hata we are not perfect. Kuna muda unaweza ukapata kishawishi, ni ile roho ya Mungu ndani yako anakuambia acha, that's not good. Lakini kwa mtu ambaye hana huo mwongozo atafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kwanza uongozwe na Roho Mtakatifu kwamba this is a safe place kumwacha mtoto wangu. Usitumie akili peke yake. So, you know, I know that person. Ah, yuko salama. Hata hapana. Roho ya Mungu akuongoze, it's a safe place, mwache mtoto. Roho ya Mungu hajasema na wewe. Umemwacha mtoto wewe mwenyewe, amani hauna. Don't ignore. Go pick your kid, ondoka naye. Zunguka naye kama hauna sehemu ya kumwacha. So inawezekana hata kipindi ninaachwa kwa jirani. Maana jirani ni tulikuwa kuna kipindi ninaachwa kwa jirani. Hapo sasa kwa kuna mkaka, ni ndugu wa hiyo familia. Ukienda tu pale amepata chance, ataanza kukushika, atafanya nini, you know. So inawezekana pengine mama alikuwa anapata kutokuwa na amani kwamba mbona kama nimemwacha mwanangu sio sehemu salama. Lakini ile kwamba anajua watamwangalia tu la and unapotezea. Lakini kumbe hutakiwi kupotezea. You feel something is not right, usiulize mara mbili mara tatu. Usianze kutafuta watu wa kushauri watatu, wanne, watano kwamba sawa kamchukua. Nyanyuka. Fuata mtoto wako, zunguka naye. Roho ya Mungu amekupa amani, kwa sababu kitu chochote tukipata nacho amani, then tuna Mungu hapo. Umepata amani, mwache mtoto. Hujapata amani, muondoe. Kuna watu wema bado wapo. Watu wema ni wengi sana. Ni vile tu tunasikia mambo mengi mabaya kwa sababu adui anataka kutuaminisha watu wote ni wabaya, maisha ni mabaya, tunastahili tu kuhukumiana, hatupaswi kuwa na furaha kwa sababu tukiwa na hofu na kila mtu tutafurahi saa ngapi?
Mabaya.
Kama mimi sikuamini wewe, nitakuwa na furaha na wewe saa ngapi?
Hakuna.
Nitakushirikisha kitu changu chochote? Sitakushirikisha. Kwa hiyo adui anatumia hiyo nafasi ili kuendelea kuharibu. Lakini kuna watu wema na wazuri wengi sana hapa duniani, ila hatupati kusikia hizo stories. Ila tukizisema, jamani, kuna watu wazuri duniani, tutaweza kuishi vizuri, na tukisikiliza mwongozo wa Roho Mtakatifu tutaacha watoto mikononi salama.
Sawa. Mtazamaji ambao unaangalia Gospel Tracks Extended, tuko na Fortu, moja kati ya binti ambaye amekuwa akiinspire wengi kwa sasa hivi, akizungumza na mabinti wengi, na hiyo tulikuwa tunapitia pati ya kwanza ya utoto wake na vile vitu ambavyo amevipitia, na ninajua kuna ushauri mwingi na vitu vingi ambavyo umevipata vya kujifunza, hasa hasa kwa wale wenzangu na mimi ambao tunalea vijana wanakuja, ili tuweze kujenga na kukuza kizazi kizuri kitakatifu cha Bwana ambacho Mungu atakuja kujivunia huko baadaye. Lakini sasa hivi nataka tusogee mbele kidogo. Nina vitu vingi vya kumuuliza, lakini natamani tuhamie mbele kidogo, ambapo tuzungumzie sasa hivi hii mission na kitu kikubwa ambacho unakifanya kwa sasa hivi kuinspire mabinti, especially kwa kutumia ushuhuda wako na kati ya kitu ambacho uliwahi kukizungumza ambacho kimeenda viral sana kuhusiana na issue za kujamiana, kushiriki tendo la ndoa kabla ya wakati, kabla ya kuingia kwenye ndoa. Embu tupe kwanza ufunuo, ili kuwaje ukapata huu ufunuo, nini kilitokea? Embu tu sasa sijui tuanzie wapi, sijui tuanzie kwamba wewe ilikuwaje au tuanzie popote? Twende.
Njia za Mungu hazichunguziki.
Yeah.
Kutokana na lifestyle ambayo nilikuwa nayo ya nyuma, iliacha patterns nyingi sana za uharibifu. Na kuna patterns, kuna alama zinabaki kwenye maisha ambazo zitaendelea kukukumbusha wewe uliwahi kukosea, wewe ni mkosefu, na zitaendelea kukupa kama kahukumu ambako ukikashikilia kale kahukumu hautaweza kuendelea mbele.
Yeah. Yeah.
Sasa maisha yangu ya zamani nimewahi kuwa na mahusiano Mahusiano haya unaingia na mahusiano na mtu ya kiakili yako na hisia, na sio mahusiano ambayo Mungu ametoa kibali kwamba wewe na wewe ndio niliowakusudia and mwingie kwenye agano takatifu la ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kutumia akili na hisia mwingia mahusiano ya kwanza, and katika mahusiano ya kwanza na kurudisha tena utotoni kwa sababu ya kutokupata yale mapenzi ya familia.
Mm.
Kwa hiyo mtu akija kukwambia nakupenda, unaona kwamba huyu ni mtu sahihi, because you want to feel ule upendo, unataka kuona kwamba mtu anakujali.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuingia mahusiano ya kwanza yanashindikana, mnaachana. Sio kwamba ulikuwa na lengo nataka kulala na watu wengi, hapana.
Mm.
Unaingia mahusiano ya pili, hivyo inashindikana, mnaachana. Mahusiano ya tatu yanafika, inashindikana, mnaachana. So bila kujua, sikujua kwamba nina idadi kubwa ya watu ambao nimewahi kushiriki nao kimwili, lakini ninawezekana nimebeba souls nyingi ambazo ninatembea nazo ndani yangu. Kwa sababu Biblia inasema mwanamke na mwanaume wakishaingia agano la ndoa wanakuwa mwili mmoja.
Mm. Mmoja.
Lakini sisi jamii tumeshaona ni kitu cha kawaida kuingia kwenye mahusiano, kufanya mapenzi, alafu baada ya hapo kama tutazaa, tutajikuta tumepata mtoto, tumejikuta nini, tunaona ni kawaida.
Mm.
Hakuna mtu ambaye sasa hivi anapiga kelele kwamba sio sahihi, lakini vitu vingine vinaweza vikapigiwa kelele.
Mm. Mm.
Hiki kitu kimekuwa sio cha kawaida, yani sio cha kushangaza tena, kimekuwa ni cha kawaida. Yaani sasa hivi mtu kumwambia mwenzake, wewe mwanangu, I mean na kidate na mtu and we are going to have some good time, haishangazi.
Mm.
But it's weird mtu hawezi kusema unajua mwanangu mimi leo naenda kuiba. Kama wapo wanafanya kwa siri, unaona?
Mm.
Lakini hii ya kwamba ninaenda kukutana na mtu leo tunaenda kufanya hiki na hiki, kiko tu hadharani, hakiogopewi tena.
Mm.
Lakini ukija kuwaza na kuangalia ndani yake, inaenda kufanya uharibifu mkubwa sana, kwa sababu watu wawili wanapokuwa mwili mmoja, maana yake mnaenda kutengeneza kuwa familia.
Mm. Mm.
Sio tu familia, mnaenda kutengeneza familia gani? Tayari mmeanza kuzini, kuvunja amri ya Mungu, kuvunja Mungu anachokitaka. Nyinyi mmefanya kwa akili zenu.
Mm.
Tumemweka Mungu pembeni, tumefanya kwa hisia na akili. And then kama hawa watu wataingia kupata mtoto, hayo yote Biblia inasema kwamba tusipomtii Mungu, tusiposikiza sauti ya Mungu, tusipofuata maagizo ya Mungu, hasira yake inakuwa juu yetu. Kwa hiyo hasira inaenda kwa wazazi, lakini hii hasira inaenda mpaka kwa watoto, kwa sababu Biblia pia inasema hasira ya Mungu inaenda mpaka kizazi cha nne.
Mm. Mm.
Inaenda mpaka kizazi cha nne.
Mhm.
Kwa hiyo ni kizazi gani tunajitengenezea?
Yeah.
Ndio hapo unakuta mtu anapitia vitu vingi vigumu, alafu hajui tatizo liko wapi, anaona kila mtu sasa ni mbaya kwake.
Mm.
Alafu yeye ni mbaya, rafiki mbaya, sijui nani ni mbaya.
Mm.
Wanaume wote unaanza kuita wanaume wanyama.
Mm.
Oh, yule ni nani? Lakini tatizo liko wapi? Biblia imesemaje? Neno la Mungu linasema nini?
Mm. Mm.
Tusizini. Kwa nini mtu unaenda kuzini kabla ya kuingia kwenye agano takatifu la ndoa?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo madhara ambayo yako hapo ni mengi sana.
Mm.
Madhara ni mengi sana ambayo binafsi yamenitokea, na madhara ni mengi sana kwa watu wengine yanayoendelea kuwatokea.
Mm. Mm.
Unakuta mtu analalamika, anasema ninafunga, ninasali, ninamtolea Mungu sadaka mpaka za kuteketeza, vitu vyangu haviendi, ninapitia maisha magumu, Mungu anioni, Mungu anisikii. Lakini ukiangalia hapo unalala na mtu, umehamia kwake kabisa. Hakuna agano la Mungu, ni wewe na akili na hisia. Ukiulizwa kwa nini unaishi na huyu mtu, tunapendana. Wakati Biblia inasema kabisa Mungu anajua, yani anajua wewe aliyokupangia.
Mm.
Je, kama Mungu amekupangia huyo, hawezi kufanya hayo tofauti na mapenzi ya Mungu. So sisi tumeweka akili yetu zaidi na hisia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kipindi ambacho ninapata msukumo wa kutengeneza ile video ni baada ya kwamba niliwahi kufanya maombi mengi sana. Nikiona mtumishi kapost maombi, sijui kwa mtu ambaye anaotaga ndoto labda za kufanya mapenzi, afate mwongozo huu. Nimeshafanya sana. Mtumishi huyu akiweka nafanya, akifanya mtumishi huyu nafanya, akifanya mtumishi huyu nafanya.
Mm.
At times inawezekana nilikuwa nafanya afu nikimaliza narudi tena Kulala na mwingine, naingia kwenye mahusiano na huyu na naye, lakini haikuwahi kufanya kazi.
Mm.
But ikafika mahali I got tired of zile ndoto, zilikuwa zinaniumiza na zilikuwa zinani stress, na ndio kitu kinachotokea kwa watu wengi.
Mm. Mm.
Ni vitu vingine anaweza akakwambia, lakini ni ngumu sana mtu kuja kukwambia mimi naotaga ndoto za aina hii.
Mm.
Kwa hiyo ilivyofika ya muda kwamba nimechoka na ilinitokea niko kwenye mfungo, nikapata hizo ndoto. Baada ya kupata hizo ndoto, nikasema, you know what God, I really need you. I need your help.
Mm.
Mimi muda huu ninataka wewe unisaidie because nimeshafanya kila njia and sijaona mabadiliko yoyote. It's the time ambayo sasa Roho Mungu ananielekeza nishike karatasi na peni niandike listi ya watu ambao nimewahi kushiriki nao kimwili.
Mm.
Before that, mtu yoyote angenifuata akaniuliza umewahi kushiriki kimwili na watu wangapi? Idadi ya haraka ningesema labda watano. Na hapo nilikuwa naona wengi, yani kwa kufikiria nilikuwa na ai jamani, sijawahi kuvuka watu watano.
Mm. Yeah.
Lakini by the time naandika ile list, majina yalikuja mengi.
Mm. Mm.
Lakini katika kuja yale majina mengi nikatakiwa kuanza kuomba rehema na toba.
Mm.
Kwa hiyo to me, I thank God ile muda alinifundisha tofauti na kujitengamanisha na hizi nafsi.
Mm.
Nilijifunza pia ni vizuri sana kumruhusu Mungu akufunulie uweze kuomba ipasavyo. Kwa sababu sio kwamba watumishi wa Mungu hawana nguvu, ila nilichokuwa nafanya ninachukua maombi na copy paste.
Mm.
Yaani kama imesema nini nini na kinukta pale pale, sijiongezi, sisikilizi Roho wa Mungu anataka nitamke nini kingine, ninafanya kama ule muongozo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo inamzima Roho wa Mungu na tunakuwa kama tumemtegemea mwanadamu mwenzetu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ilinisaidia, na baada ya pale sikuwa napata tena hizo ndoto.
Mhm.
Lakini from that list again ilinipa nafasi ya kujitathmini mara mbili mbili. Hawa wote wametokana na nini?
Mm.
Mimi kweli nimeweza kufika kwenye hii list, kwenye hii idadi, lakini nikajifunza kwamba ikanipa nguvu mtu wangu wa ndani kuona kwamba nimefanya makosa mengi, nimemchukiza Mungu sana, and I want a change for good.
Mm.
Sitaki kurudia yale yale. Nikiwaza list yangu, there is no way kwamba ninaweza sasa hivi nikasema huyu amekuja ameniambia nanipenda, then ninaenda kutaka kwamba ni please ili abaki na mimi basi nilale naye.
Mm.
Hapana. Kwa kukosa mapenzi ya familia unajikuta you want to please people with sex.
Mm. Mm.
Kwa kukosa mapenzi ya familia, Mungu akikutanisha na divine helper, destiny helper, haujui kutofautisha, unahisi divine helper anatakiwa kulipwa kwa sex.
Mm.
Naona. So ikanifundisha ile list, ikanipa nguvu, mtu wangu wa ndani akaona kwamba okay, moyo wangu uliugua kwamba is this me, this list, I really want to change.
Mm.
Sitaki kuwa na hii identity. Kwa nikatengeneza na Mungu, ikanifundisha vitu vingi, na baada ya hapo I thought I was done. It was between me and God.
Mm. And God.
Lakini ikawa tofauti.
Mm.
Baada ya muda tukawa na ibada, ile ibada ambayo nilikuwa nasema, hapo ilipita muda.
Yes.
Kwa hiyo wakati wa kuandaa ibada, tuko ibadani, nikasikia natakiwa niwaelezee watu ambao walikuwepo kwenye ile ibada.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia jamani, kuna hiki na hiki na hiki, inawezekana mtu umejifungamanisha na vifungo vingi kutokana na makosa yako wewe mwenyewe.
Mm.
So nikaelezea na kuambia watu wafanye hayo maombi, wamruhusu, lakini Roho Mtakatifu awaongoze.
Mm.
Lakini baada ya pale nilihisi pia nimemaliza.
Mm.
Before that nilikuwa na pick friends like Faith, na text na kwambia kwamba you know what, yani Mungu amenifunulia hiki na hiki, nimefanya hiki, imenisaidia.
Yeah.
Nikimaliza hapo na mtext mwingine, nilihisi nimemaliza kazi yangu.
Mm.
Lakini baadaye nikawa nasikia no, I have to record a video.
Mm.
Kuna watu ambao wanateseka, hawajui kama wanaweza kutoka, wataendelea kufanya hivyo hivyo, kuwa people pleaser kwa kulala nao. Kwa hiyo kupitia shuhuda wa Mungu alichonifanyia, wengine wataenda kufunguliwa.
Mm. Yes.
Kwa hiyo nikarekodi ile video, na nilirekodi ile video nikiwa kwenye nyakati ngumu sana. I was having a mental breakdown sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimetoka kufanya huduma mahali. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka, lakini pia yani I had a lot of excuses. Nilikuwa nasema Mungu, I want a break to do your work mpaka mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu mimi nampangia Mungu.
Mm. Yeah.
Lakini nikasikia, you know what, una pending issue with me.
Mm.
Nilikwambia urekodi video. So hata kama uko kwenye hii hali, you have to record it.
Mm. Mm.
Nywele zangu zilikuwa very rough.
Nikasema hii itakuwa excuse. So nikachukua kilemba nikajifunga. Nikarekodi ile video. Kwa sababu nimeshare vitu vingi kwenye page yangu na nilikuwa najua audience zangu huwaga jinsi gani zinafuatilia vitu. Sikufikiria ile video ingetazamwa na watu wengi, ingekuwa shared kwa watu wengi. Sikufikiria kabisa.
Yeah.
Mimi nilifanya out of obedience. So baada ya muda nimerekodi nikakaa nayo kwenye simu. Baada ya muda nikaa nimekaa niko nafanya prayers. Nakumbuka kipindi nilikuwa nasoma kitabu cha Danieli. Nikajikuta kwamba najifunza ya Danieli alikuwa mtiifu, alikuwa anasimama na Mungu na alikuwa anasimama kwenye assignments zake. And I was like, you know what, God, ninataka kufanya kazi yako. Nilisema sitapost kwa akili yangu mpaka mwezi wa 3, but here I am.
Yeah.
Natakiwa kuposti nini sasa hivi baba? Kwenye simu nina vitu vingi sana vimekaa. Vimerekodiwa vipo, vingine nimeandika vipo. Kitu gani you want me to post? Kwa akili yangu ile haikuwa post nilikuwa nataka kupost kwa kipindi kile. Lakini nikasikia you have to post ile video ya soul ties. And so nika edit video, nika post part 1, nika post, and sikutegemea kwamba watu watanitafuta sana kwa sababu nikipostigi kitu watu wananitafutaga. And then part 2, nikawa kama sipumziki, message zinaingia, simu zinaingia, watu wananiambia vitu wanavyovipitia. Watu wanafunguka mambo wanayoyapitia. Mtu anakuambia mimi na miaka 40 na ngapi, thank you for the video. Nimeachika, niliolewa, nimeachika, na sasa hivi baada ya kuona hii video nimejua wapi ninapokosea, kwa sababu hata baada ya kuachika bado mtu anashindwa kusimama na Mungu, anajikuta kwamba analala na huyu leo, analala na yule kesho, kesho kutwa analala na yule. Watu wakaanza kunitumia idadi ya body counts ambazo wamefanya. Mtu akwambia nimefanya body count, nimekuta nimelala na watu 79, nimegundua nimelala na watu 60, nimegundua nimelala na watu 100, nimegundua nimelala na watu 150.
No.
And you're like, God, thank you, I did my part. Ninaomba uwasaidie watoto wako.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nikaona watu ambao wanateseka kutokana na hii. Mtu akwambia mimi siwezi kuishi bila kufanya masturbation, siwezi kulala bila kuangalia pornographies, siwezi kukaa bila mwanaume, siwezi kukaa sijui bila mwanamke. Kwa hiyo you're like, ile tatizo ni kubwa kiasi hiki. Na mtu anakuambia mimi nasali sehemu fulani, lakini sijaweza kumwambia hata mtumishi wangu kwamba hiki ndio ninachokipitia. Kwa hiyo kutokana na ile video watu wakaanza kuona kwamba okay, kumbe I need to change. Okay, kumbe sitaki kumtegemea mwanadamu, nataka kumtegemea Mungu. Okay, kumbe ninaweza kubadilisha pattern yangu. Kutopendwa na wazazi isikufanye uwe mtumwa kuanza kutafuta upendo hata kwa kununua kwa mapenzi.
Yeah.
Kwa sababu unahisi nikilala naye atanichagua mimi, nikilala naye atanioa, and you just want to feel love, yani kwamba mtu yupo anakupenda, anakusupport, unaona. Lakini kumbe Mungu yupo na yeye hutuinulia watu katika maisha yetu. Anajua nani atamleta kuwa mume au kuwa mke, anajua nani atamleta kutusaidia kwenye mahitaji, kwa sababu watu walifunguka vingi. Mwingine anakuambia mimi nalala na mume wa mtu lakini sipendi, ni kwa sababu nina uhitaji, ninamuuguza mamangu, ninamuuguza kakaangu, ninalala nao kwa sababu I need money. Unaona? Lakini Biblia inatuambia tumtegemee Mungu, na Mungu yeye ndio yeye atakuinulia watu wakusaidie. Unaona? So nikapata msukumo mkubwa na muongozo wa kuweza kusaidia watu watoke kwenye hivyo vifungo. Wakati ninawaza nafanyaje, kwa sababu simu zilinizidia, message zilinizidia, DM zilinizidia.
Yeah.
Tunavyoongea hapa kuna DM zingine ambazo sijawahi kumaliza kuzisoma. Nikasema ninafanya nini?
Yeah.
Nifanyaje? Au niwaambie watu tukutane mahali tuweze kuongea. Kasema hapana, watu wako kwenye denials, hawajajikubali kwamba wana hayo matatizo.
Yes.
Kwa kusema unawaita kuwaweka sehemu moja, hawatakuja. Watasema fulani ataniona, atajua mimi nina hilo tatizo. Kwa hiyo nifanyaje? Kasema au nianze kuonana na mmoja mmoja. Hata kuonana mmoja sitamaliza kwa sababu simu zilikuwa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo nikasikia moyoni mwangu you have to write. Ikabidi nianze kuandika. At first niliona tu naandika kitu muongozo tu kwamba ufanyaji, lakini katika ufanyaji kitu gani kilichokufanya mpaka ukafika hapa? Kwa sababu watu wengi wanatibu madhara ya tatizo, hawatibu chanzo cha tatizo, ambao sasa hili chanzo ndo mzizi wenyewe.
Yeah. Chanzo cha tatizo.
Mtu ukitibu madhara ya tatizo, mfano mmeoana, mmeona vitu havieleweki, mmeachana, mmetatua madhara ya tatizo, lakini what is the main thing inayofanya mmeachana?
Kila mtu akijitafakari, akijisearch ndani mwake, anaweza akagundua tatizo sio ndoa yake, tatizo ni yeye mwenyewe. Anaweza akagundua mimi sikupata mapenzi kwenye familia. Baada ya kukosa mapenzi, nikapitia character ya kiburi. Hiki kiburi nimekuwa nacho kwamba hakuna mtu anaweza kunieleza kitu. Kwa sasa umeingia kwenye ndoa, mtu atakikwambia kitu unaona anakuonea. Unaona huyu mtu anithamini bwana, hanipendi, matatizo yanatokea. Kwa hiyo chanzo ni nini? Chanzo kama ni baba akukupenda au mama akukupenda, we have to heal from that ili tuweze kuendelea mbele. Na kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi kurudisha siku nyuma tukaweza kutatua. Kwa lazima tujue chanzo ndio tuweze kuendelea mbele, kutatua chanzo na tuweze kutatua matatizo mengine. So msukumo mkubwa ulitokana na hivyo. Na ninamshukuru Mungu, haijakuwa rahisi, lakini nimeweza kutii na kufanya kile ambacho alikuwa akiniongoza nifanye.
Okay. Tukiwa tunaelekea kumaliza. Umeeleza hapo namna ambavyo na kila kitu kilivyotokea na nini. Nakumbuka wakati umeposti, moja ya watu walio comment ni mimi.
Yes.
Tulikuja pale nika comment and I tagged my best friend Rosa.
Oh.
Yes, so nikawa naambia Rosa, see our girl and stuff. So mtu mmoja akanifuata akaniambia nimeona umecomment kwa huyu dada. Kwa nini amefanya hivi? I feel like ameamua kujianika kwamba makosa yake aliyofanya na kuelezea watu vile alivyofanya. Je, atapata mtu wa kumuoa? Na ni mwanaume. Akaniambia sisi wanaume hatupendagi huyu mwanamke ambaye yani hata kama ameshatokea amekuwa na watu wengi, basi sisi tusifahamu na vitu kama hivyo. Wewe ulishawahi kukutana na hizi comment watu wakikwambia kwamba ulichokifanya sio sawa na nini?
Nimekutana nazo. Nimekutana nazo na kwa faida ya wengi. Sifanyi kwa ajili ya mimi kutaka sifa, sitafuti umaarufu. Mimi ninafanya kutii sauti ya Mungu. Kwa Mungu kama aliona huu ni muda sahihi wa kusema, hakuna mtu anayeamka anasema leo nataka kuelezea kitu cha aibu nilichowahi kukifanya. Ukiona mtu ana that courage, hebu jaribu kutafuta source ya courage yake ni nini. So Biblia inasema kwenye Zaburi ya 51 kuna mstari wa 13 na 15 inasema nitawaeleza wakosefu kuhusiana na matendo ya Mungu ili wenye dhambi wamrudie Mungu. Lakini pia kwenye mstari ule wa 15 inasema kwamba Mungu anisaidie nifungue kinywa changu kuzitaja sifa zake. Kwa nini nifiche sifa za Mungu? Ameniokoa. Sawa, nitaficha mwanaume kwamba I had a list of these people, lakini Mungu simfichi.
Yes.
What is the point? Ninamficha mwanadamu dhambi yangu, lakini Mungu anaiona. Hukumu yangu ninaikuta. Unaona? Mimi nimefanya kutii sauti ya Mungu, na katika kufanya vile si kila mtu amechukulia positive, and I understand that, na ninaheshimu mawazo yao, wala siyapuuzii, lakini waangalie the other side of the impact. Watu wangapi ambao watasaidika, watu wangapi ambao watabadilika kwa ajili ya kizazi chao.
Yes.
Inawezekana mtu haoni umuhimu ule, lakini kwa mtu mmoja kubadilika amekuwa kizazi chake. Mtoto wako atakuwa kopi ya wewe. Hakuna mpera unazaa embe. Kwa hiyo wewe usipobadilika, watoto watakuwa zaidi ya wewe, inawezekana. Kwa hiyo nilifanya kwa ajili ya Mungu na kutii sauti ya Mungu. Watu hata wasiwe na hofu. Mimi mwanaume wangu yupo, atanioa. Yaani hatanioa kwa sababu ya my past.
Yes.
Ata appreciate hata hiyo past yangu. Atanioa kutokana na kusudi la Mungu. Kwamba Mungu atampa sauti, Mungu atampa mwongozo, this is the woman for you, na mapungufu yake mchukue, muoe, mlee hao watoto, usimame kama baba. Na wala sio sauti ya mwanadamu au macho ya mwanadamu au masikio ya mwanadamu.
So now umeamua kuandika kitabu.
Yes.
Tuende kidogo kwenye kitabu, namna gani mtu anaweza akakipata. Najua kina vitu vingi, tungetamani kama kuelezea kila kitu hapa, lakini muda hautatutosha kwenye interview hii kusema namna ambavyo kila kitu kinaweza kufanya kazi, namna ambavyo madhara gani mtu anayopata sana sana anapojishughulisha na hivi vitu au anapoingia kwenye sex kabla ya wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo natamani kama utatuambia namna gani ambavyo mtu anaweza kupata kitabu hiki, kinauzwa au kiko bure, namna gani na je, kuna launch, kuna uzinduzi utafanyika wapi na vitu kama hivyo. Hebu tupe hizo details.
Nashukuru kwanza kwa hili swali. Hiki kitabu kitu cha kwanza hakiuzwi. Hiki kitabu kitakuwa kinapatikana kwa soft copy Lakini pia kwa nakala za hard copy tutafanikisha kwenye launch chache kutokana na Mungu atavyotusaidia, lakini pia tunategemea kuwa na copies, jinsi watu watavyotuwezesha kutusupport kupeleka hizi copies kwenye mashule, mavyuo, lakini kwa wafungwa magerezani. Wafungwa hawapati nafasi ya kushiriki ibada hizi ambazo tunaandaa, hawapati hizo nafasi. And kitabu tunakifanyia uzinduzi, sio uzinduzi pekee, kutakuwa kuna vitu vingi hiyo siku tarehe 21 mwezi wa 4, Jumatatu ya Pasaka, na kutakuwa kuna speakers na shuhuda za watu ambazo watazielezea jinsi gani maisha yao yaliwafunga, lakini sasa hivi wako huru na wamempokea Bwana. Bwana hajahesabu makosa yao. Bwana amewasaidia, amewabadilisha na amewaheshimisha sasa hivi. Shuhuda ni nyingi sana. Hii ya kwangu inawezekana ilikuwa ni ndogo, ila hii siku ya launching watasikia vitu ambavyo wenyewe watasema nyie kweli Mungu yupo. Kwa hiyo jinsi ya kupata kitabu, kwa sababu hakiuzwi, tutashare kwenye kurasa zetu, kama ni soft copy ni jinsi gani mtu anakipata, na kwa zile ambazo tutafikisha mashuleni kwa msaada wa Mungu na yoyote ambaye atahitaji kutusupport, then tutakuwa pia tunatoa taarifa na kufikisha hizo sehemu.
Okay, kurasa zako ambazo tutapata hizo details.
Natumia Fortue Fortue kwenye mitandao ya kijamii, FORTUE, FORTUE, haina space.
Okay.
FORTUE, FORTUE, hakuna space, wananipata.
Thank you so much for coming. Asante pia kwa kile ambacho unakifanya kwa ufalme.
Thank you too.
Nikutakie pia uzinduzi mzuri and the very big launch.
Amen. Amen.
Lakini pia ninaamini utafikia mabinti wengi.
Thank you so much.
Ninaamini kuna mabinti wengi vyuoni, kuna mabinti wengi wa sekondari, kuna wanawake wengi ambao wako pia kwenye sehemu mbalimbali, walioko nje, walioko magerezani ambao wanatamani kusikia hivi vitu na kujifunza hivi vitu.
Amen.
Ninaamini kwamba Mungu atakuwezesha kuwafikia. Ninaamini kwamba umeinuliwa kwa wakati huu kwa kusudi maalum la Mungu kwenye huu wakati.
Amen.
So ninakutakia utendaji mwema, lakini pia launch njema.
Amen. Amen.
I hope tutakuwepo, na pia ninaamini kwamba kitabu kitakapotoka basi mapema kabisa pia na pale sisi pia tutakiona ili watu waweze kukipata.
Amen. Amen.
Asante sana kwa wale ambao umeangalia Gospel Tracks Extended siku ya leo. Tulikuwa tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Fortune umepata kusikia, ninajua umeenda kujifunza, lakini zaidi sana utajifunza utakapopata kitabu chake ambacho atakuwa ameelezea namna gani unaweza ukatoka kwenye hivyo vifungo mbalimbali ambavyo umekutana navyo baada ya kukutana na mtu. Imagine kwa watu wote ambao umejikuta umebody count nao, wote umejifungamanisha nao. Umejifungamanisha na watu wangapi, ndugu mtazamaji? Hilo niliache kwako. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Favi, hii ni Gospel Tracks Extended.